Sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Siku ya leo somo letu tunaloendelea nalo linaitwa maombi ya kukamata nyakati na majira. Na leo tunakwenda sehemu ya tatu ambayo tunakwenda kuongelea ama kukamata mwanzo mpya, new beginning, mwanzo mpya. Leo nitakwenda kuongelea katika vipengele vyetu ama katika somo letu hili nitaongelea vizuizi 7 vya kiganga na kichawi vinavyokamata nyakati na majira ili kusiwepo mwanzo mpya kwenye maisha ya mtu. Kwenye kitabu chako utakwenda ukurasa wa 14. Andiko letu la kukumbuka linatoka Isaya 43 mstari ule wa 18 hadi wa 19. Biblia inasema usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Twende Kutoka sura ile ya 7. Fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka sura ya 7 ukurasa wa 14 kwenye kitabu chetu, mstari wa kwanza hadi wa 13. Bwana akamwambia Musa, angalia, nitakufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Aroni atakuwa nabii wako. Utanena haya yote nikuagizayo, na ndugu yako atanena kwa Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Nami nitafanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri. Lakini Farao hatawasikiliza nyinyi, nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu hao wana wa Israeli watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizokuu. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana hapo nitakaponyosha mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa wana wa Israeli watoke kati yao. Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia, ndivyo walivyofanya. Huyo Musa alikuwa ni mtu wa miaka 80 umri wake, na Haruni alikuwa mtu wa miaka 83. Hapo aliponena na Farao, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia Farao atakaponena nanyi, nanyi mtamwambia jifanyie miujiza. Ndipo mtakapomwambia Haruni, shika fimbo yako na kuibwaga chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya hivyo Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya mtumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya hivyo hivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikilize kama Bwana alivyonena. Watu wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi. Ndugu zangu, tunapojifunza kwa habari ya mwanzo mpya, mwanzo mpya wa nini? Biblia inasema mtu yeyote anapoamua kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake anaanza mwanzo mpya. Ukisoma Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Maana yake wameanza maisha mapya. Kwa maisha mapya katika imani yanabeba vitu vingi sana kwenye maisha ya mtu. Unaposema nimeanza maisha mapya katika imani, maana yake mambo yako ya rohoni na mambo yako ya mwilini lazima yote yaonekane kwa upya. Ukisoma Wakolosai 1:13, Biblia inasema Kristo alituokoa toka nguvu za giza. Maana yake maisha yetu ya kale yalifunikwa na giza, yalifunikwa na uchawi, yalifunikwa na uganga, yalifunikwa na mabaya, yalifunikwa na magonjwa, yalifunikwa na taabu, yalifunikwa na shida. Kwa kupigwa kwake Yesu, mimi na wewe tumeokolewa. Kwa Kristo akwenda msalabani bila sababu, kulikuwepo na sababu. Sababu ya kwanza, ili mwanadamu aliyepotelea kwenye bustani ya Eden arejeshewe kile alichopoteza. Adamu wa kwanza alitenda dhambi, na Biblia inasema katika Adamu wote tunakufa, bali katika Kristo wote tunauishwa, tunakuwa viumbe vipya. Sasa baada ya kuanza maisha mapya, Biblia inasema lazima uhamishwe, na ujihamishi, bali Kristo anakuhamisha, anakutoa kwenye maisha ya zamani, maisha ya taabu, maisha ya shida, maisha ya mikwamo, anakusogeza mbele. Sasa hapa tuliposoma, Bwana akamwambia Musa, watu wangu wameshikiliwa, watu wangu wamekamatwa, miaka 430 wanateseka. Sasa nakutuma kwa Farao, nenda kamwambie Farao awaachie watu wangu, awaachie watu wangu, ayaachie maisha yao, aachie ndoa zao, aachie uchumi wao, aachie elimu zao. Nenda kamwambie Farao. Na kwenye ibada ya leo tunakwenda kumwambia Farao aliyeshikilia maisha yako atakuachia. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, nitakufanya wewe kuwa kama Mungu. Maana yake unapookolewa unavishwa nguvu ya uungu. Wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Si kama unaelewa? Maana yake Biblia inasema Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44 mpaka 45, anasema kama alivyo wa mbinguni ndivyo tulivyo na sisi. Naweka muhtasari. Kwa wewe ukuokolewa kwa hasara, hata kama hukuwa wa thamani, lakini kwa sababu umemwamini Yesu, thamani yako imeongezeka. Wewe ni kiumbe kipya. Usiyatafakari mambo ya zamani, tafakari mambo mpya, tafakari mambo mapya. Bwana anakwenda kutenda mambo mapya kwenye maisha yako na utayaona. Ndio maana yake hiyo. Bwana anamwambia Musa, Wewe utakuwa kama Mungu. Ninapoongelea Farao, Farao sio mtu, Farao ni cheo. Farao sio mtu, Farao ni cheo cha ufalme wa Misri. Maana yake wana wa Israeli hawakukamatwa na mtu, walikamatwa na kiti cha ufalme wa Misri. Kwa watu hawa walipokezana. Kila mtawala anayekuja anapata watumwa, anapata watu wa kumiliki, anapata watu wa kumiliki, anapata watu wa kumiliki, anapata watu wa kumiliki. Wanapokezana miaka kwa miaka, watu wana wa Israeli wanakuwa ni watumwa wa kiti cha ufalme wa Misri. Ndivyo ilivyo hata kwenye koo zetu. Kuna watu wamefanya michezo, wamepokezana maisha yetu, wamepokezana vizazi vyetu, lakini leo tunatangaza mwanzo mpya. Waliopokezana maisha yetu hawatatuona tena. Sora masakaraba. Inua mikono yako, sema leo maisha yangu hayatapokezana kwenye viti vya waganga na wachawi. Mimi leo kwa jina la Yesu ninaama. Makofi. Haleluya. Kwa Biblia mahali hapa inaeleza, Bwana anamwambia Musa, kuanzia leo wewe utakuwa kama Mungu. Na ndivyo inavyokwenda kwa jioni ya leo. Wewe utakuwa kama Mungu kwa wachawi, kwa waganga, kwa viti vyao, kwa makabila yako, kwenye ukoo wako. Wewe utakuwa kama Mungu. Kama kuna watu walikufanya wewe kuwa kiti chao, leo watashangaa wewe ni kama Mungu, unawakawaka, unang'ang'aa. Utukufu wa Bwana yakasairabo utakuwa juu yako, utakuwa juu ya watoto wako, utakuwa juu ya familia yako. Anayeamini aseme amina kwa Yesu Kristo. Kwa Bwana anamwambia Musa, sikiliza Musa, wewe sio Musa wa jana, wewe sio Musa wa juzi. Musa wa leo ni kiumbe kipya aliyebeba mwanzo mpya. Sikiliza dada, beba mwanzo mpya kwenye ndoa yako, beba mwanzo mpya kwenye maisha yako, beba mwanzo mpya. Bwana anamwambia Musa, nenda, utakuwa kama Mungu. Nani wa kuweza kupambana na Mungu? Kwa Farao wakati anamuona Musa akafikiria ni Musa yule anayemjua, kumbe Musa akabadilishwa. Hapa nimeandika nikasema, viti vya uganga na uchawi wa Misri vilijaribu kupingana na kusudi la Mungu la kuwatoa wana wa Israeli utumwani, vilishindwa vibaya. Na jioni ya leo, kama kuna waganga na wachawi walipingana maisha yako, leo wanakwenda kushindwa vibaya. Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Nasema kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wakapingana ile kweli, na watu walioharibika akili zao wamekataliwa na mambo ya imani. Bwana asifiwe. Biblia mahali hapa inataja watu wawili, Yane na Yambre. Hawa walikuwa ni waganga wakuu wa Farao ambao walitegemewa katika nchi ya Misri, kwamba wanachofunga kinafungwa, wanachofungua kinafunguliwa. Lakini siku ile walikutana na Musa, walipofunga Musa akafungua, walipofunga Musa akafungua. Nasema walipofunga Musa akafungua. Na jioni ya leo wachawi watapambana wewe, lakini walichokifunga leo kinakwenda kufunguliwa ndani ya ibada hii. Kwa tuko hapa kucheza, natangaza kwa jina la Yesu, usiyatafakari mambo ya zamani.
Leo kuna jambo jipya linakwenda kutendeka. Yule aliyefungwa anakwenda kufunguliwa. Yule aliyeonewa anakwenda kuachiwa huru. Yule asiyeiona nuru ataiona nuru. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Musa akaenda kwa Farao. Walipoingia kwenye ikulu ya Farao, Farao akajua na waganga nao wategemea hawa watafua dafu. Jambo la kwanza akawauliza, huyo niko ambaye niko ni nani? Na akawaambia, huyo Mungu wenu mimi simjui. Inawezekana kweli watu hawamjui huyu Yesu naye mwabudu, lakini jioni ya leo by power by force watakwenda kumjua, kwa sababu yule waliyemloga anakwenda kuachiwa huru, yule waliyemfunga anakwenda kufunguliwa. Kama unaamini kufunguliwa, piga vigeregere na useme amina yenye nguvu. Biblia inasema Farao akawaambia, huyo simjui. Inawezekana hata wewe kuna watu hawajui uko wapi, lakini jioni ya leo watajua. Watakuja kwenye nyumba yako kukukaba, watakabwa wao. Watakuja kwenye nyumba yako kuonewa, wataonewa wao, kwa sababu Mungu atakutetea. Kutoka sura ya 12 mstari wa 2. Bwana akamwambia Musa, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Baada ya yale mapigo 10 Mungu ambaye aliwapiga wa Misri, mwisho wa yote Farao alisalenda. Na jioni ya leo Farao anakwenda kusalenda. Nisikilize mimi natoa ufafanuzi. Ukurasa wa 15, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Kumbe miezi haifanani. Nami natangaza huu mwezi wa pili uwe ni mwanzo wako, uwe ni mwanzo wako mpya, uwe ni mwanzo wa baraka, uwe ni mwanzo wa heshima, uwe ni mwanzo wa ushindi, uwe ni mwanzo wa uponyaji wako. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Bwana alipowaambia huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, wana wa Israeli wakaamini, wakaanza safari ya kutoka utumwani kuelekea nchi ya ahadi ijaayo maziwa na asali. Wakakutana na vizuizi njiani. Leo ninakwenda kukuchambulia viko vizuizi 7 vya kiroho vinavyoweza kutumiwa na wachawi ama wachawi wanavitumia kumzuia mtu wa Mungu. Kweli unatamani kuwa na mwanzo mpya. Kisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 9. Andika hiyo, haimo kwenye kitabu. Biblia inasema nimekufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wakupingao. Sasa hawa wanaokupinga wanakupinga kwa sababu gani? Hawataki kuona wewe ukiwa na new beginning, ukiwa na mwanzo mpya. Wanataka yule yule waliyemzoelea, waliyemuona miaka yote, anaendelea kuwa vile vile. Sasa kizuizi cha kwanza ambacho wachawi na waganga wanawekea watu wa Mungu ni kizuizi cha kuzoofishwa kiroho. Kuna watu waliamini, lakini hapa katikati wakainuka watu wabaya wakawadhoofisha. Kizuizi cha kwanza ni kuzoofishwa kiroho. Andiko mahali hapo ni Hesabu 22 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Mahali hapo Biblia inasema wana wa Israeli wakati wanasafiri wanaelekea Kanani, wakafika katika nchi tambarare ya Moabu. Mfalme wa Moabu anaitwa Balaki. Akagundua kwamba kuna watu wanakuja na anawajua kwa sababu Moabu ni watoto wa Lutu. Lutu ni ndugu yake Ibrahimu. Anafahamu hawa ni watoto wa ndugu yangu, wamebarikiwa, wanapita hapa kuelekea Kanani. Akatafuta waganga kuwazuilia watoto wa ndugu yake wasipite. Tuliza moyo. Yesu akasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Mara nyingi watu wanaotesa watu ni wale wanaowajua. Moabu akaenda akakusanya wazee wa Kimoabu na wazee wa Midiani, wakawaambia Baraki mfalme wao, akawaambia nendeni Mesopotamia, kule kwenye asili yetu. Wazee wakasafiri toka Jordan ya sasa wakaenda Uru wa Kaldayo, Babeli, Mesopotamia. Ibrahimu alitoka Babeli, Mesopotamia, Uru wa Kaldayo, Iraki ya sasa, ndiko Ibrahimu anapotokea. Haleluya! Punga mkono wako juu, sema haleluya. Kwa hiyo Baraki akatuma watu kwenda kwa wazee. Kama wewe unatoka Kagera kwetu, wanakwenda Kagera. Kama unatoka Mwanza, wanaenda Mwanza. Kama unatoka Iringa, wanaenda Iringa. Kama unatoka Msumbiji, wanaenda Msumbiji huko. Wanaenda kwa watu wanaokujua. Nisikilize vizuri. Kwa wakaenda kwa mababu, wakamwambia kazi ndogo, mganga yupo hapa. Wakawapa Baramu. Utamsoma Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24, Hesabu 25, sura hizo. Mchawi huyu. Na huyu mchawi anakuja kuloga. Baraki anamwambia, naomba uje unilaanie, unisofishie watu hawa, labda nikipambana nao nitawashinda. Haleluya, haleluya. Anasema kuna watu nataka nipambane nao niwashinde, njoo nilaanie, njoo nirogee, njoo nisofishie watu hawa, nikiingia kwenye vita niwanyuke. Israeli kaokoka, anakwenda Kanani, hajui kama anarogwa. Biblia inasema Balaki akaja kufanya uganga, Balamu akaja kufanya uganga, wakampa sadaka ng'ombe 21, wakampa sadaka kondoo 21, akajenga madhabahu kuwazofisha wana wa Israeli, lakini kwa mkono wa Mungu aliye hai uchawi wao ulishindwa. Na jioni ya leo, uchawi wa asili, uchawi wa ndugu zako, uchawi wa mababu zako, uchawi wa mabibi zako, leo unakwenda kushindwa. Hesabu 23:23. Bwana anasema hapana uganga, hapana uchawi. Lakini leo mtu wa Mungu anaweza kusofishwa. Kweli umeamini, wanakuondolea roho ya kuomba. Kweli umeamini, wanakuondolea roho ya kusoma neno. Kweli umeamini, wanakuondolea roho ya kukesha. Kweli umeamini, wanakuondolea vitu vya msingi ambavyo mtu wa Mungu anatakiwa kuwa navyo. Mtu mmoja alikuwa amefuga mbwa wake wawili, akawapa, akawa anawapa chakula sawa. Siku moja akaamua kuwashindanisha, kuwagombanisha. Walipopigana hakuna aliyeshinda. Akaamua kuamua mmojawapo kumpunguzia chakula. Akafanya hivyo kwa mwezi mmoja. Baadaye akawaingiza kwenye mapambano, yule aliyepunguziwa chakula akashindwa.
Kwa nini amekuwa dhaifu? Kwa sababu ana mlo kamili. Na adui wetu shetani anachokifanya kwa Wakristo wengi ni kuwanyang'anya vitu vya msingi. Kweli ni Mkristo, umebatizwa, unasali, lakini usomi neno. Kila siku unashinda kwenye WhatsApp, kila siku unashinda Facebook, kila siku unaamka asubuhi kwenda kusoma vichwa vya magazeti. Hamuonagi sokoni watu wanashinda pale stendi, anasoma vichwa vya magazeti kwanza, anasoma yaliyomo ukurasa, anaangalia kichwa gazeti, wanabishana Simba na Yanga, nani kashinda, nani bingwa. Halo. Bwana akamwambia Musa, neno la Torati lisiondoke kinywani mwenu, mulitafakari kila siku. Ili Mkristo uwe na nguvu za Mungu, lazima usome neno moja, lazima uwe na maombi binafsi mbili, lazima uwe mtu wa kufunga tatu, lazima uwe mtu wa kukesha. Mchungaji, hayo nayapata wapi? Kusoma neno, Yohana 1:1-5. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, mwanzo wa siku kuna neno. Wewe una neno gani linalokuongoza? Lakini jambo la pili, lazima jambo la pili uwe na maombi. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa. Lakini jambo la tatu, uwe ni mtu wa kufunga. Ezra 8:21-23 anasema tunapofunga tunajifungulia njia zilizonyooka kila siku. Kwa Mkristo usiwe mtu wa kula kama mchwa. Unapiga Januari 1 mpaka Desemba 31 una mfungo? Hapana. Kila wiki tenga siku mbili au siku moja ufunge, hautakufa. Lakini jambo la nne, kukesha. Kasome Luka sura ya 6 kuanzia mstari wa 12. Yesu alikuwa anakesha kwenye milima, akishuka uwepo wa Mungu unamtoka. Wewe unataka uwepo wa Mungu kwenye maji, kwenye vitambaa, kwenye mafuta, huna maombi, usomi neno, ufungi, ukeshi, utakuwa kama kitambaa tu. Kazi ya kitambaa ni kujipakusia jasho. Nasema haleluya. Kwa usikubali kuwekewa vizuizi. Na leo hapa kuna watu nitawaombea, vipawa na karama yenu vimezoofishwa. Ulikuwa mwombaji, hauombi. Leo ni mwanzo mpya. Utaomba, utafunga, utakesha, utaimba, utamtumikia Mungu, kwa sababu leo kisima kilichofukiwa kinaenda kufukuliwa. Kuna mwingine kusema amina ni tabu, sema amina. Hello. Kizuizi cha pili ni uganga na uchawi unaofunga mtu wa Mungu aiache imani. Unaacha imani tu. Una roho usiwe na imani. Mchungaji, uchawi uko namna gani huo? Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 12, utamsoma mtu mmoja hapo. Biblia inasema walipokwisha kufika katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamuona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake anaitwa Ba Yesu. Ba Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kusikiliza neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana yake ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Kwa kuna watu wanarogwa, anaweza kawepo hapa. Lakini kama umerogwa usiwe na imani, utalala. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, hewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana ujuu yako, na utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiu ikamwangukia na giza Akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono wa kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akastajabia mafundisho ya Bwana. Anayeamini aseme amina. Kwa hapa tunaona kina Barnaba na Paulo wanakutana na upinzani wa kichawi wakati wanahubiri. Kuna mwingine anaroga hata kwenye makanisa haya. Unaweza ukawa huko madhabahuni hapo unahubiri, mwingine anaraza watu hapo katikati. Yeye akifanya hivi, walioko pembeni wote wanarara. Akirudisha huku, walioko huku wanarara. Unaweza ukashangaa unahubiri pamoja na masanturi haya, watu wengine wanakoroma. Kuna elima. Na leo elima wako anayekuroga anakwenda kupigwa. Kama umeingia kwenye ibada hii ili kuroga, leo unapigwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aliyekuwekea usingizi atalala yeye. Kuna watu hawezi kuomba, akipiga magoti tu hapo hapo anapotea. Na kama unasikia roho ya usingizi sana kwenye maombi unararara, kwenye ibada unararara, jua Elima ameshakutembelea, mkemee Elima. Kazi yao ni kumtia. Kwa hili eneo wachawi wanachokifanya humtupia mtu wa Mungu roho ya kutokuamini. Humtupia mtu wa Mungu roho ya kusinzia wakati wa ibada. Humtupia mtu wa Mungu roho ya uchovu mzito wakati wa maombi. Humtupia mtu wa Mungu roho ya mahangaiko. Hana utulivu. Anaweza kaa kwenye ibada, anaangalia nani kasuka, nani kavaa, roho ya mahangaiko. Hakuna ubiri, hakuna anachosikiliza. Anaangalia udada, nywele zimekaa hivi, zinakuhusu nini nywele? Msikilize neno. Punga mkono wa Bwana. Roho ya mahangaiko ikiweka kwako, kila anayepiga chafya unamgeukia. Utaulizwa baada ya ibada, mchungaji amehubiri nini? Hamna kitu, kwa sababu maombezi tunayajenga kwenye msingi wa neno. Somo la kwanza limepita bila bila, somo la pili naendelea nalo, bado hujaelewa mpaka sasa. Haya nayafafanua hayamo kwenye kitabu, na kazia unisikilize. Kizuizi cha tatu ambacho wachawi wanakitumia ni uchawi na uganga wa kumfanya mtu wa Mungu asisikilizwe. Unanyang'anywa kibali. Unaweza ukawa unahubiri kama hapa, unapuuzwa, una kibali kwa watu. Watu wakikuona kwenye televisheni wanaondoa, kwenye redio wanazima, una kibali. Unaenda kwenye ndoa ukubariki, unaenda kwenye biashara ukubariki, unaenda kwenye kilimo ukubariki. Umerogwa. Leo kibali chako kinakwenda kurejea, kibali chako kinakwenda kurejea. Narudia Kiswahili, kibali chako kinarejea. Leo ni mwanzo mpya. Mwambie jirani yako, leo ni new beginning. Kiingereza hicho kinatosha, na umesoma kama mimi. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako, hiyo ni new beginning. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 hadi 13. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akawashangaza watu wa taifa la Wasamaria, wakasema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa. Unaona huyu mtu, si kama unanielewa? Huyu mtu mchawi mturutumbi, watu wanamsikiliza kuanzia mtoto mdogo hadi mtu mzima kwa nguvu za uchawi. Wakamsikiliza kwa maana aliwashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari za ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona Ishara, miujiza mikubwa iliyotendeka. Bwana asifiwe. Hapa tunamuona Simon. Huyu baba alikuwa ameukamata mji. Kila kona wanamtaja yeye, si kwa kingine, kwa sababu ana ndumba. Na jioni ya leo tunaenda kugeuza waliotufanya sisi tusisikilizwe, wakachukua vibali vyetu. Leo tunahamisha, tunaikamata mji, tunaikamata nchi, tunapata kibali tunapotoka, tunapoingia. Anayeamini pokea kibali chako kwa jina la Yesu. Kibali kinaombwa, kibali kinakamatwa. Ukisoma habari za kina Esther na Mordekai, Mordekai alikosa kibali mbele ya mfalme Ahasuero, ingawa binti yake Esther alikuwa ameolewa na mfalme, alikuwa na kibali. Wakati Esther anaolewa, Wayahudi walitumaini kwamba ni wakati wao wa kula mema. Kibali akachukua Hamani. Halo. Mordekai baada ya kuwa mtu wa maana akawa mfungua geti. Watu wanaweza kufanya kama msagarami tu. Jioni ya leo kibali chako kirudi. Sura ya 4 Esther mstari wa 16, wakafunga na kuomba. Kibali cha Mordekai kikarudi baada ya maombi ya siku tatu. Kisoma Esther sura ya 6, kibali kinarudi. Biblia inasema siku huo mfalme hakulala. Mstari wa kwanza hadi wa 14 Esther sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 14 hakulala. Hakulala kwa nini? Kibali. Halo. Kibali. Na wewe uliyenyang'anywa kibali, aliyechukua kibali chako hatalala. Kuna watu wanaenda kuhangaishwa sasa mpaka waachie nafasi yako, mpaka waachie ndoa yako, mpaka waachie ofisi yako, mpaka waachie afya yako. Hawatalala, iwe ni kijijini ama mjini, hawalali. Ongeza makofi ya heshima kwa Mungu. Biblia inasema mfalme hakulala. Hakusema nileteeni mafaili, wakaleta faili lililofichwa miaka na miaka. Uchawi upo. Unaweza ukawa umesoma, una qualifications za kuwa kwenye position fulani, lakini watu wameroga. Huendi mbele, huendi nyuma, upo stranded na pambio tu. Leo unahitaji maombi ya kusukuma kusudi la Mungu, uwe na mwanzo mpya, kibali chako kitoke. Pambio umeimba sana, sasa endelea mbele, anza kumiliki malango na milango. Kibali. Soma Biblia vizuri. Danieli sura ya 6. Kibali cha Danieli kiliwaumiza watu. Wakati mfalme Dario, Biblia inasema ilimpendeza Dario, anataka kuinua watu, na Danieli alikuwa miongoni mwao. Biblia inasema maliwali na magavana walipofahamu kwamba Danieli anakwenda kuinuliwa, wakasema huyu hatuwezi kumzuia isipokuwa tumfarakanishe na Mungu. Wakatafiti habari za Danieli, wakagundua Danieli kila asubuhi na mapema anaomba dua. Maombolezo 2:16, amka, inuka kabla kujacha uombe. Wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, piga marufuku maombi ya asubuhi. Na wewe zamani ulikuwa unaamka saa 9, saa 10, sasa hivi imepigwa marufuku mwanangu, mpaka jogoo wike hujaamka. Kuna watu wamekushughulikia. Wewe ni shahidi. Nguvu ya maombi hamna. Ukilala saa 3 mpaka saa 2 kasoro, saa 1 kasoro, na wai daradara kuwahi kazini. Una maombi. Jua umepigwa.
Biblia inasema Maombolezo 2:16 19, amka, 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 amka kabla ya kujacha, kabla ya swala. Wewe ulishaamka, swali kabla hujaswaliwa. Lakini leo waombaji hakuna. Kuna watu waliojaa misemo ya kimbingu mbingu lakini hawana mbingu. Leo mbingu irejee ndani mwako. Esther anamwambia Mordekai, anamwambia Esther, mwanangu, uko ikulu, mbona tunauawa? Tulikupeleka huko ili utangaze mwanzo mpya. Akamwambia mfalme, sijamuona siku 30, baba arudi. Kibali kikiondoka kwa mke wako ama kwa mume wako, mwanamume arudi, mwanamke arudi. Hausuela liara ofisini. Hello. Wako wanawake hapa mmenyang'anywa vibali kwa waume zenu, wanalala kwenye nyumba ndogo. Leo natuma malaika wanawarudisha kibali cha ndoa yako, kibali kwa mume wako kirudi. Wakaenda kwa mfalme wakamwambia, piga marufuku maombi. Mfalme akaona, kwani maombi yananisaidia nini mimi? Kumbe maombi yanakusaidia wewe, hayamsaidii mtu mwingine. Hello. Ukiiga Wakristo wengine wafa. Kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Wakapiga marufuku siku 30 hakuna maombi. Biblia inasema Daniel alipojua, na jioni ya leo ujue, lakini leo inasema jioni ya leo ujue kibali chako anacho nani. Wakati wanapiga marufuku, yeye akatoka kama kawaida yake, kutwa mara tatu anagonga maombi. Wakamkuta Daniel anaomba, akakimbia kwa mfalme. Mfalme, marufuku yako yule bwana anaipuuza. Wakamkamata Daniel, wakaenda kumtupa kwenye tundu la nini? La simba. Simba walimula. Alipoingia ndani ya tundu la simba, Daniel sio wa jana, amevaa uwepo. Na jioni ya leo vaa uwepo. Kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kibali kibali kikirudi, neema iko kwako. Kwa leo tunapoongelea habari za mambo haya, tunapotaka kukamata mwanzo mpya, lazima kila mtu ajue anachokifanya. Usipojua unachokifanya utaumia. Kizuizi cha nne ni uchawi na uganga unaodhoofisha watu kiuchumi. Uchumi wa mtu unaweza ukakamatwa. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 6. Kuna watu hakuna mnachopata kwenye mikono, unazunguka, unapiga rami zote, unakosa riziki. Mungu leo akurejeshea riziki. Omba kurejeshewa riziki. Kuna uchawi mwingine ni wa kukosa faida katika kazi za mikono. Unafanya kazi nyingi, unavuna kidogo. Unalima sana, unavuna kidogo. Unafanya biashara sana, unavuna kidogo. Hiyo utaipata Ayubu 20:15, amemeza mali atayatapika. Kumbe mali ya mtu inaweza ikamezwa. Utasoma Hagai sura ya kwanza mstari wa 6, anasema zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Kweli una juhudi, lakini juhudi zako hazina matunda. Inasoma kwa niaba ya wale ambao hawezi kupata kitabu. Kizuizi cha 6 ni uganga na uchawi ambao unafunga malango ya nchi, malango ya mji, malango ya mtaa ulikowekeza. Unaenda kulima eneo fulani, kumbe lango limefungwa pale. Unaenda kuwekeza kwenye mji fulani, kumbe lango limefungwa kwa ajili yako. Ah, mchungaji, lango linafungwa vipi? Kasome kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, sura ya 6.
Mstari wa kwanza anasema Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli, hakuna kilichoingia wala kilichotoka. Kwa watu wanafunga mji kwa ajili yako, watu wanafunga mlango kwa ajili yako usiingie, lakini wao wako ndani. Kwa maombi ya leo tunakwenda kubomoa mageti yaliyofungwa mbele yako, wewe usiyeingia upate kuingia. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Yeriko ilikuwa imefungwa ili wana wa Israeli waingie Yeriko. Utasoma Yoshua sura ya 5. Bwana ilibidi ashuke akiwa ni amiri jeshi mkuu. Yoshua anainua macho yake kuiangalia Yeriko, anaona. Haleluya. Mtu mme, sema mtu mme, sema mtu mme, sema mtu mme, sema mtu mme. Anaona mtu mme mwenye upanga ulio wazi mkononi mwake. Yoshua anamuuliza, wewe uko upande wetu au upande wa adui zetu? Anamwambia, mimi ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana, nimeshuka ili nikuingize kwenye mji wa Yeriko. Na leo kuna amiri jeshi wa Bwana. Hujasema amina, pole sana. Anasema leo kuna amiri jeshi wa Bwana. Anakwenda kuingiza kwenye biashara, anakwenda kuingiza kwenye ndoa, anakwenda kuingiza kwenye baraka yako, anakwenda kuingiza pale ambapo pamefungwa usiingie. Leo amiri jeshi wa Bwana anakuingiza. Unaelewa? Lakini watu wanaweza kufunga malango usiingie, wanakuweka nje ya geti, wanakuweka nje ya baraka, nje ya mfumo, nje ya biashara, nje ya utumishi, nje ya upako, wanakuweka, wanakuwa dampo. Leo tunarudi mjini. Nasema leo tunarudi mjini. Nasema leo tunarudi mjini. Nasema leo tunarudi mjini. Naongea na wewe, leo tunarudi mjini. Wewe uliyetupwa pembeni unatoka. Tuko pamoja? Kwa maana yake ni nini? Uchawi unaposhindwa, vyanzo vipya vinaanza. Wale wana wa Israeli walitoka Misri baada ya mapigo 10, mwanzo mpya ukaanza. Bwana anasema usiyatafakari mambo ya zamani. Mambo ya zamani ni yapi? Ulikuwa unaenda kwa waganga, usiende kwa waganga tena. Ulikuwa mlevi, usiwe mlevi tena. Ulikuwa unategemea uchawi, usitegemee uchawi tena. Ulikuwa mtu wa ovyo ovyo, badilisha maisha yako. Mwambie jirani yako, mimi ni kiumbe kipya, ya kale yanapita. Maana yake usirudi kwenye vijiwe. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akuketi barazani pa wenye mzaha. Unapookoka unatangaza mwanzo mpya. Ibada ya leo ni ibada ya kumtoa mtu kwenye vyanzo vya zamani kwenda kwenye vyanzo vipya. Kesho nitakufundisha mengine ya msingi ambayo inabidi uyafanye baada ya kufunguliwa. Ibada ya Jumamosi ni ibada ya maombezi. Lengo lake wale ambao wamerogwa, wale ambao wamefungwa waweze kuachiliwa. Inua mikono yako juu, inua na sadaka zako. Nakwenda kuomba sasa. Nakwenda kuomba sasa. Inua mikono yako juu. Beba sadaka zako za kufungua vyanzo vipya vya maisha yako. Inua mikono yako juu, ninatembea katikati yenu. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, leo natubia dhambi zangu. Leo natubia dhambi zangu. Leo natubia dhambi zangu. Leo natubia dhambi zangu. Dhambi zangu zote na yakataa maisha ya zamani, maisha ya uovu, maisha ya kichawi, maisha ya uganga. Leo Leo, leo, leo nayakataa kila mnyororo wa kipepo, kila mnyororo wa kichawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe shetani uliyeweka vizuizi kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu, kwenye elimu yangu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Leo natangaza mwanzo mpya kwa damu ya Yesu. Leo ninaama, leo ninaama, leo ninaama, leo ninaama, leo ninaama. We mzimu, toka! We uchawi, toka! We jini, toka! We pepo, we pepo, we pepo, we pepo, we pepo, nakukataa, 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 nakukataa. Nakukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maisha ya kuzimu, maisha ya magonjwa, maisha ya dhambi na yakataa sasa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, anza ukataa, kataa hayo maisha, kataa hayo maisha, kataa hayo maisha. Inua mikono yako, kataa kwa dakika. Ninakwenda kuomba kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Kataa maisha ya zamani. Ikatakaraba rokotokosakaba indarabarabaраbaira yandarabarabako yandarabakairabo indarabariandarabasika kwa jina la Yesu. Werimakairabo oramasairabo. Baba, takasa, takasa watu hawa, takasa maisha yao, takasa maisha yao, takasa maisha yao, takasa maisha yao, takasa maisha yao. Unatakaswa sasa, unatakaswa sasa, kila mnyororo nakatwa. Inua mikono, inua mikono, inua mikono kwa dakika chache. Wale waliofungwa kwenye vifungo vya uchawi leo ninawaita, leo ninawaita, nakata minyororo, nyororo wa uchawi, piga kelele sasa kwa jina la Yesu. Holy Ghost fire, na achilia moto Baba, moto wa uweza, yakatakarabaira yandarabakairabo indarabareabairabo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita mkono wako, yule aliyetembea, yule waliyemloga, yule waliyempumbaza, walipumbaza maisha yako, piga kelele, omba, kataa kupumbazwa, kataa kupumbazwa, kataa kufungwa. Mwambie Bwana Yesu, leo ninakuita, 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 leo ninakuita kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako na kamata anga. Yule aliyerogwa, waliroga maisha yako, waliroga nafsi yako, waliroga mwili wako. Inua mikono yako na kwenda kuita sasa. Inua mikono yako na kwenda kuita sasa. Ninaita sasa, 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 naita mamlaka. Bwana akamwambia Musa, wewe nenda utapambana na miungu ya Farao, na miungu ya Farao, na miungu ya mizimu. Leo nakwenda kupambana nayo. Inua mikono yako, inua mikono yako kwa dakika chache. Hebu tulia kwa dakika chache. Inua mikono yako, tulia, sema Yesu Kristo, ninaita sasa kile kilichonifunga kiitike na kiniachie. Inua mikono, tulia. Baba, katika jina la Yesu, yuko mtu aliyerogwa, waliloga maisha yako kupitia asili ya kwenu. Umekamatwa kwenye asili ya kwenu, umedhoofishwa. Leo naikamata mizimu. Wewe uliyefungwa kwenye malango ya bibi yako, babu yako, malango ya ukoo, Piga kelele, achilia sasa kwa jina la Yesu. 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 Wewe ambaye, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Wewe ambaye umekamatwa kwenye malango ya babu na bibi. Operation. Wewe uliyekamatwa kwenye malango ya babu na bibi, hapo ulipo yuko mwingine. Uliuzwa na watu wa kwenu wenyewe, walitoa kafara babu zako, wajomba zako, wakasema huyu ni wa kwetu. Leo napambana na majoka ya ukoo kwa damu ya Yesu. Piga kelele. Ulishikiliwa kwenye malango ya mizimu, maisha yako unahangaika, unahangaishwa, uliyewekewa roho ya mahangaiko. Walisema huyu hataolewa. Piga kelele operation kwa jina la Yesu. Piga kelele operation kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele subiani kwa jina la Yesu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Napiga moto, itika pare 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 pare. Nakamata, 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 nakamata lango lao, nakamata lango lao, nakamata lango lao, nakamata lango lao, nakamata lango lao waliokushikilia kwa jina la Yesu. Piga kelele pale oripo, oripo kwa shagazi, oripo kwa mjomba, oripo kwa babu, waliokuwasha na wawasha, walioshikilia ndoa yako, napiga, napiga, itika, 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 upo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Beba rakama, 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 yakasika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakataka yakasaka, na achilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naweka moto mara saba, mara saba, mara saba. Moto wa Yesu unapenya. Yule dada walikamata kitovu chako, kitovu chako, kitovu chako, kitovu chako, kitovu chako kilikamatwa, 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 kilikamatwa. Wapi ulipo? Napiga mabibi, napiga mababu, yaka saba, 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 kwa jina la Yesu. Nakamata moto, nakamata moto, nakamata moto, napiga sasa, napiga sasa. Bibi yako aliyekamata tumbo, walikuwekea kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, shoto kulia kwa moto, kwenye tumbo lako waliweka joka, napiga huyo joka, napiga hiyo mizimu, napiga sasa yule waliyemfungia asioe, asiolewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Lango la bahari, lango la uchawi linapigwa sasa, linapigwa sasa, linapigwa sasa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo wanapigwa sasa. Wakuu wa mabahari, ulikamatwa na mama mdogo, ulikamatwa na mama mkubwa, ulikamatwa kwenye ukoo wako, walikuendea kwenu pale Iringa, pale Tanga, pale Dodoma, Idodomia, Idodomia. Napiga mizimu ya Wagogo, ya Wagogo, ya Wafipa, ya Wapare, piga kelele operation kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kelele, piga kelele kwa jina la Yesu. Yule waliyemfunga shoto kulia, waliyemzuilia asioneke, uonekane. Kibali chako kwenye ndoa yako kimechukuliwa. Napiga huyo mchawi aliyekufunika kwa uchawi wake, uchawi, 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 uchawi uliowekwa kwenye ndoa Yako, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono, napiga uchawi, napiga uchawi. Inua mikono, walizuia elimu yako, kushoto kulia, hakuna rafa, kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, napiga walikuzika, napiga, tembea, yakasa, yakasa, yakasa. Wewe uliyerogwa, wewe uliyerogwa, inua mikono, acha maneno, acha maneno, acha maneno, acha maneno, acha maneno, inua mikono. Huu ni wakati wako, huu ni wakati wako wa kufunguliwa, wa kufunguliwa. Kila dharau waliokutupia, dharau walisema huyo hatazaa, hatakaa kwenye ndoa, hatakaa kwenye ndoa, walishakutupa, walishakutupa. Leo ninapiga, acha kulala kwa jina la Yesu. Inua mikono, kila uchawi unaondoka, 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 unaondoka. Ulilishwa nyama, ulilishwa nyama, nyama za wafu, piga sanda zao, natupa sanda, natupa sanda. Kuna mtu amekamatwa, hiyo mikono yako huwezi kumiliki chochote, unahangaika na kwenda kwenye zizi, ulifungwa, ulifungwa, ulifungwa kwenye zizi, zizi la ng'ombe, kwenye zizi, zizi la ng'ombe, kwenye zizi, operation kwenye zizi, zizi la ng'ombe, piga operation, rakaba, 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 zizi la ng'ombe, napiga Wamasai, napiga Wabarabaiki, napiga Wamangati, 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 CGM, Wamangati, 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 wanapigwa, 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 wanapigwa. Hii ni operation, hii ni operation. Beba watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono, mapafu yako, Wabarakaike, napiga na kwenda Arusha, Arusha, kwenye mazizi ya Arusha, kwenye mazizi, na kwenda Arusha, na kwenda Arusha, na pambana na Wamangati, Wamasai, Wamangati, Wamangatisi, Wamangatisi, Wamangati, wanakuachia, wanakuachia, Wabarabaiki, wanakuachia, Masai, Yero, soba ye, inua mikono, acha kuhangaika, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto. Hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation. Ulikotupwa unatoka, unatoka, unapiga zizi la kwenu, zizi la ng'ombe, la ng'ombe, la ng'ombe, la ng'ombe, la ng'ombe. Unachunga ng'ombe, umewekwa kwenye zizi. Wewe ni zizi lao, wewe ni zizi lao, ni kiti chao cha mifugo, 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 mifugo. Tupilia mbali, piga kila mtu, kemea, piga mzimu wa kwenu, piga mizimu ya kwenu, piga mizimu ya kwenu, anza kupiga, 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 anza kupiga kwa jina la Yesu. Naweka moto, naweka moto juu yako, juu yako, juu yako, kwa damu ya mwanakondoo. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, kemea huko mzimu, mzimu wa nyoka, huko mzimu, mzimu wa ng'ombe, huko mzimu, mzimu wa maskini, piga sasa, topa kwa moto, olirogwa, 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 ria uchawi uliobeba, naliona jeneza, tupa hilo jeneza, tupa, tupa jeneza, tupa jeneza, tupa jeneza, tupa jeneza, tembea, tupa jeneza kwa jina la Yesu, tupa jeneza kwa jina la Yesu, tupa jeneza, tupa jeneza, tupa jeneza, tupa jeneza kwa jina la Yesu, funguka, tupa jeneza kwa jina la Yesu, tupa jeneza kwa jina la Yesu, tupa jeneza, tupa, tupa, tupa jeneza. Inua mikono, anza kutupa, anza kutupa, anza kutupa, anza kutupa, tembea na watu, anza kutupa, anza kutupa. Uliyerogwa, kataa kurogwa, funja, funja, walikunyang'anya kipawa, deterioration, deterioration kwa jina la Yesu, no base, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako.
Pambana mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sije muomba, omba dada, wanapigwa, mizimu ya kwenu inapigwa. Piga sasa, piga ngome, piga uchawi, piga uchawi. Walikunyang'anya ndoa, naita ndoa yako, naita ndoa yako, naita ndoa yako, naita ndoa yako, ita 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 ndoa yako. Inua mikono, hiyo ndoa iliyofungwa inafunguliwa, uzazi wako unafunguliwa. Omba kanisa, omba mama, omba dada. Ulinyang'anywa watoto, ulinyang'anywa watoto, ulinyang'anywa watoto, ulinyang'anywa watoto, ulinyang'anywa watoto. Omba kanisa, jililie mwenyewe kwa jina la Yesu. Anza kuomba, tabiri juu yako, kamata lango, lango, lango lako. Walifunga mwanzo wako, walifunga mwanzo wako, walifunga mwanzo wako. Leo naachilia mwanzo, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Orama, orama, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Inua mikono, mwanzo mpya, mwanzo mpya.
Haya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.